Ikiwa siku moja tu kupita mara tu baada ya serikali ya Tanzania kutangaza kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania, huku ikiwa nchi bado ikiwa katika wingu zito la majonzi ya kuondokewa na Rais John Magufuli, leo hii inakuwa ni mara ya kwanza tangu kuasisiwa kwa taifa hili rais mwanamke anaapishwa kuwa rais wa Tanzania. Mapema asubuhi ya leo, aliyekuwa makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaapishwa kuwa rais wa taifa hilo.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mara tu baada ya kuapishwa na kumaliza itifaki za kijeshi, Rais Samia alitoa ratiba ya mazishi aliyekuwa mtangulizi wake kwa ratiba maalumu itakayoanzia Dar es Salaam, Dodoma hadi Chato, ambapo mwili wake utalazwa katika makazi ya milele.
Katika kipindi hiki cha maombolezo, huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo mpendwa wetu Rais Magufuli aliitamani.
Watanzania wakiwa bado wana majonzi ya kuondokewa na rais wao, wakazungumza na DW juu ya matumaini yao kwa rais mpya, huku wanawake wakiwa na matumaini makubwa na kusema rais huyo anaweza kutimiza ndoto zao kwa kuwa ni mara ya kwanza taifa hilo kuongozwa na rais mwanamke.
Tumepokea vizuri sana kwa sababu kwanza tunaamini kwamba katika jitihada mbalimbali au affirmative action ambazo zimekuwa zikilenga katika kuinua mwanamke katika jamii za Kitanzania na Kiafrika, tunaamini kwamba huu ni mwanzo mzuri, hasa pia katika kukuza binti zetu, katika kuhamasisha, kuwafanya waone kwamba kumbe haya mambo yanawezekana.
Naye atatimiza tu, tunampokea kwa mikono miwili kama mwanamke mwenzetu, atimize hichi kilichotokea kwa kweli. Naye alikuwa sambamba na baba, naye atashika miguu yake.
Ataendeleza tena vizuri vizuri sana, kwa sababu kwanza alikuwa mtu wake wa karibu sana, na tuna imani atapita katika nyendo zile zile ambazo yeye alizokuwa akipita.